Baadhi ya haki za mtumiaji ambazo zipo ni pamoja na haki ya kupata huduma bora na bidhaa bora, haki ya kuchagua bidhaa au huduma, haki ya kupata taarifa kuhusu bidhaa au huduma. Kabla hujapata huduma fulani au hujanunua bidhaa, basi ni vyema ukaijua bidhaa hiyo ikoje, ingredients zake zikoje, inaisha muda wake wa matumizi lini. Hizi zote ni haki ambazo mtumiaji anazo, haki ambayo tumeamua kuitekeleza hapa Mwanza kwa utaratibu huo. Hii tunaifanya hapa ni sehemu ya kuwafikishia elimu Watanzania wenzetu, kwanza nyewe wenyewe kama Fourth Estate, kama watu ambao mnapeleka taarifa mbalimbali kwa jamii, lakini kupitia kwenu tuweze kupitia umma wa Tanzania wajue wao kama watumiaji haki zao ni vipi, kwa hiyo wapate hiyo elimu. Hizi zote ni haki ambazo tunapozungumzia haki ya mtumiaji basi tuwe nazo katika vichwa vyetu, katika mawazo yetu. Kuna hii taasisi ambayo inaangalia haki za watumiaji duniani inaitwa Consumer International, imetoa takwimu na wanasema kufikia mwaka 2024, ambaye ni miaka miwili tu kuanzia leo, watu takriban bilioni 3.6 duniani watakuwa wanapata huduma za kifedha kidigitali. Sasa takwimu za sasa zinaonyesha kwamba dunia ina watu takriban bilioni 7.2. Maana ya takwimu hiyo ni kwamba nusu ya watu wote duniani watakuwa wanatumia huduma za fedha za kidijitali.
Arnold Makeka ni mkurugenzi wa Afrotech Group Company Limited. Kampuni yetu inajihusisha na uwekezaji katika ardhi. Sasa hivi tuna mradi wetu wa viwanja uliopo Chamwino Ikulu, ni kilomita 6 kutoka Ikulu yetu ilipo na kilomita 1.6 kutoka barabara kuu ya Dar es Salaam Morogoro. Tulikuwa na mradi wa viwanja 100, sasa hivi tumebakiza viwanja 42. Karibuni sana mjipatie viwanja vyenu. Viwanja ni vizuri, ardhi imepimwa, imepangwa na bei ni nafuu. Tunatoa mpaka ofa ya hati, tunatupa kibali cha ujenzi na kutengenezea ramani kwa bei ya 2800 per square meter na 3000 kwa installment per square meter. Karibuni sana.